Baada ya utafiti uliofanywa miaka ya 90 kuonyesha kuwa dunia ilikuwa katika hatari ya kuangamizwa na miale hatari ya jua kutokana na uharibifu wa tabaka la ozoni au ozone layer, mataifa 34 yaliungana na kuanzisha mchakato wa kuzuia maafa kwa kupitisha mikakati inayofahamika kama Mkataba wa Montreal au the Montreal Protocol. Mikakati ile ilipiga marufuku matumizi ya kemikali aina za CFCs au chlorofluorocarbons iliyohatarisha maisha ya binadamu kwa kuchangia uharibifu wa ozone layer. Mwaka wa 2016, Umoja wa Mataifa uliamrisha mataifa kuepuka matumizi ya kemikali aina ya HCFCs au hydrochlorofluorocarbons inayotumika kutengeneza rangi za kupaka nyumba na safu ya plastiki ili kudhibiti uharibifu wa tabaka la ozoni. Shirika la kuhifadhi mazingira la Umoja wa Mataifa linawashauri watu kuepuka miale ya jua na kutumia bidhaa zinazohifadhi ozone layer. Upo muhimu wa mataifa kote duniani kutekeleza mikakati iliyowekwa kuhifadhi ozone layer ili kuepuka ongezeko la maradhi ya saratani ya ngozi sawia na kuepuka ongezeko la viwango vya joto duniani. Brian Mutua, Undugu TV.